Mwanafunzi aliyeshika namba 9 kati ya wanafunzi 10 bora katika matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kutoka shule ya Feza, Mbarak Faraj, ameeleza siri ya mafanikio yake. Mbaraka ambaye pia ameshika namba 5 kwa wavulana katika matokeo hayo, amesema mafanikio yake yametokana na walimu wazuri na kusoma kwa bidii.
Kwanza hongera.
Nilikuwa na walimu wazuri na mazingira mazuri, every resources, kila kitu tunahitaji tulipo. Nilikuwa na dream ya kuwa top 10 na nilikuwa na study hard every day, I study hard. And pia nilikuwa tunasoma kwa groups in school na tulikuwa tuna every week we have a test, weekly test every week. That make me pass the exams.
Baba mzazi wa Mbarak Faraj bin Kleb amesema siri ya mafanikio ya kijana wake ni kumpa nafasi ya kusoma.
Lakini hata hivi mategemeo yangu ilikuwa hivi vitu sio kitu ya kushangaza sana, kwa sababu mtoto mwenyewe ako sharp.
Kwa upande wa mwalimu wa taaluma wa shule ya msingi Feza, Chacha Patrick, amesema matokeo hayo hayakuja kimiujiza bali walianza maandalizi tangu mwaka uliopita.
Mikakati tuliyofanya mwaka jana ni kama nilivyowaambia kwamba tulijipangia kwamba tutakuwa na mitihani mingi ya kufanya, sio mitihani ya ndani, ni mitihani ambayo tulikuwa tunatoa kutoka mkoani, mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yangu kutafuta mtihani kwamba niende sehemu fulani na mtihani fulani, tunakuja tunawafanyisha hawa watoto. Tulikuwa tunahakikisha kwamba watoto hao wanakaa mmoja mmoja na distance ambayo hawezi kumwangalia mwenzake anafanya nini. Na baada ya mitihani tulikuwa tunafanya corrections ambayo ni nzuri, kwamba mtoto kama ameona swali fulani, swali hilo likitokea kwa aina yoyote lazima atalipata, na kwa sababu anajua kwamba hii swali lilikuwa hivi, likitokea hivi inaenda hivi. Kwa hivyo ikawa imesaidia sana.
Naye mkurugenzi wa shule ya msingi Sir John iliyopo mkoani Tanga, Roida Yona, amesema ilikuwa kazi rahisi kuingiza wanafunzi watatu kwenye 10 bora.
Toka tumeanza shule yetu safari tuliwaandaa watoto mno. Ni kweli kila unachopanda unavuna. Kwa hiyo tuliwaandaa watoto, yaani kwa mfano matokeo yote ambayo, kwa mfano hata ukienda elimu mkoa, elimu wilaya, elimu kata, hakuna ambayo shule ilikuwa inaitegemea Divine Sir John. Kwa sababu kwenye moko zote tulikuwa tunaongoza za kiwilaya, za kikata, za hata kuna kwa mfano kuna organization ambazo zinaanzishwa hii zone ya Western. Kuna organization moja inaitwa MEMSA, nyingine inaitwa Laliega. Zote tulikuwa tunaongoza, tunakuwa wa kwanza. Na ni organization ambazo zimeanzishwa na mashule ambayo yana perform vizuri.
Shule hiyo mbali na kuingiza wanafunzi watatu kwenye 10 bora, pia imefanikiwa kuingiza wasichana 6 kati ya wasichana 10 waliofanya vizuri kitaifa.